Kila namna, nanyweshwa, nyingine si makaburini, si njia hapa, na kunywa. Muda mwingine navulishwa nguo. Nitafanyaje mimi? Niko mzima hivi hivi. Hivi hivi unavyoniona. Bwana nivulishe nguo, naambia lala chali hivi. Lala mwanaume. Nawekewa chale kwenye mwili wangu.
Ndio.
Nikwambie, shida yangu haikuondoka. Ilibaki pale pale.
Ndio.
Muda mwingine mganga ananiambia kaa kwenye kigoda juani. Yaani unapigwa jua la saa 7 kali.
Ndio.
Anakukalisha kwenye kigoda jua kali.
Ndio.
Ugonjwa uondoki. Muda mwingine na mama, oh, hapa ndipo aliponiacha hoi. Akasema lete kuku. Haikutosha. Akasema nikwambie, lete na kuni ya kumpikia huyo kuku.
Ndio.
Waganga wajanja. Mbele ya macho yangu yule kuku akatengenezwa supu. Yule mganga kwa macho yangu akamla yule kuku. Nikwambie, kwa kunihurumia akanipa tu miguu na mimi nitafune.
Ndio.
Nakwambia kweli. Lakini shida haikuondoka.
Ndio.
Muda mwingine na bibi, ule uchafu wa mandizi, makorokoro ya uwanja, anafagia mauchafu cha manyonyo, mautumbo manini, mauchafu chafu anaweka kwenye ungo, ananitwisha kichwani, ananiambia nenda ukamwage jalalani, ukimwaga jalalani ugonjwa wako umeondoka. Nikwambie, nilifanya hivyo, nikabeba huo uchafu kwenye kaungo, nikaenda jalalani kumwaga, lakini sikupona. Niligonga mwamba.
Ndio.
Kwa yule mganga alifanya vitu vya kila namna.
Ndio.
Lakini ilishindikana. Nikwambie. Nikwambie.
Ndio.
Mama yangu. Nikakutana mama. Kama yule pale mama anayemcha Mungu.
Amen.
Yaani hali imeshindikana kabisa. Yaani hadi wazee wangu wakanijia pale Morogoro, wakaanza kunisafirisha wanipeleke nyumbani, nikafie tu nyumbani.
Ndio.
Jamani, Mungu anapenda watu.
Amina.
Kumbe Mungu ameniandalia mtumishi wa Mungu mama kama yule pale. Yuko njiani amekaa Mwanza Igoma.
Amen.
Kabla kufika nyumbani kwetu.
Amen.
Sikia tu.
Ndio.
Yule mama amejaa Mungu.
Ndio.
Nilipofikia pale kwenye ile nyumba, yule mama akaja akagonga hodi asubuhi asubuhi mapema kabla sijaendelea safari, akafika kwenye ile nyumba. Maana tulifika sehemu fulani tulale, alafu tuendelee na safari. Kabla tuendelee na safari, mama akaja aliyejaa Roho wa Mungu, ametumwa na Mungu. Wakamwelezea yuko mgonjwa ametoka Morogoro SUA, hali yake ni mbaya. Yule mama aliyejaa Roho wa Mungu akasema yumwiteni hapa aje.
Ndio.
Nikaletwa sebuleni.
Ndio.
Yule mama aliyejaa Roho wa Mungu akaanza kunihoji, mwanangu, niambie. Ni mama najidai limejaa Yesu, limejaa Roho Mtakatifu, niambie.
Yes.
Kwa Yesu yote inawezekana.
Kabisa.
Nikaanza kumwelezea, mama, hali yangu ni mbaya sana, nimezungua kila sehemu lakini nimegonga mwamba. Mama kaniambia, nikwambie, huyu Yesu ni eneo mimi.
Ndio. Ndio.
Ukimpokea, shida yako itaisha.
Yes. Kabisa.
Nikamwambia, mama, unasemaje? Ukimwamini Yesu, ukamcha yeye, shida yako itaondoka.
Ndio. Ndio.
Nikasalenda, nikamwambia mama, niko tayari kumwamini Yesu wako.
Ndio.
Nikafanya maamuzi ya kuokoka, nikamwamini Yesu.
Ndio. Hey.
Wow! Yule mama akaanza kuniombea, akaanza kuniombea. Nilichokumbuka, yule mama anasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina. Nikajikuta sijielewi mwenzenu, niko chini na galagala, natoa mapovu mdomoni kama nyoka.
Ehe. Ndio.
Nilipozinduka hakuna cha miguu kuuma, nimepona kabisa.
Ndio. Ehe. Amen.
Haleluya! Acha nikwambie jioni ya leo, tumekuleta Yesu Mnazareti aliyeponya magonjwa yote.
Amina, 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 amina.
Sikia mtu mpela maombi, huyu Yesu leo tunakuhubiria leo anaweza yote, atakusaidia jioni ya leo. Ukimwamini yeye yote yanawezekana.
Amina.
Tumemleta Mungu mwenye nguvu hapa,
Amina.
yote yanawezekana.
Ndio.
Yaani nilipozinduka
Mm.
kwa kweli nikasema hivi,
Mm.
hivi kweli jina la Yesu imeniponya? Jina la Yesu tu.
Mm.
Mama huyu amesema kwa jina la Yesu upone, kwa jina la Yesu upone, na nimepona.
Mm. Mm.
Jina la Yesu nikaliweka hapa,
Amen.
nikaliweka.
Hapa
Unajua jina la Yesu ndio linalotupa akili.
kabisa.
Kila aliyeokoka amepewa.
Akili.
Ndugu zangu, niliporudi chuoni, niko hapo, nilikuwa mwaka wapi? Niliporudi chuoni,
Ehe. Ehe.
nilianza kufaulu, nilianza kufaulu.
Ndio. Ndio.
Na shida nikwambia nini, mtu wa Mperamumbi, ukiwa na Yesu unazo akili.
Ehe. Ndio. Kabisa.
Nakwambia usijidharau.
Mm. Ndio.
Nisikilize mtu wa Mperamumbi, shetani ni muongo, katalo.
Mhm. Kabisa muongo. Kabisa ni muongo.
Atakwambia vuta sigara kidogo, huyo ni shetani.
Ni kweli.
Shetani anakwambia kunywa pombe kidogo, huyo ni shetani.
Kabisa.
Kataa leo,
Mm. Mm.
fanya maamuzi leo ya kumwamini Yesu. Yesu akasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi.
Ndio. Ndio. Amina.
Nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi.
Amen. Kabisa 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 mengi
Yaani Yesu amewaita makabila,
yote
iwe ni Msukuma twende, iwe ni Mkole, iwe ni Mzaramo, iwe ni Mjita, iwe ni Mkole, kwa Yesu ni makabila yote.
yupo. Twende. Twende. Twende kabisa.
Unachelewa ndugu yangu.
Mhm.
Sasa kazi kwako.
Ndio.
Kama kuanzia mwaka 90 unahubiria unamtaki Yesu, utakufa dhambini.
Mm. Kabisa.
Kuna mtu mmoja alikuwa anampita na mhubiria nyumba kwa nyumba. Alikuwa ni mtu mzima sana.
Mm.
Kila anakopita naomba Yesu anakupenda. Ndio kwanza weka ugoro. Kuna watu wanavuta ugoro wewe.
Aha.
Kuna mtu mmoja nikamkuta sehemu fulani kule amevuta ugoro puani huku. Nilipomtazama nikajua ni damu anatoka puani, kumbe ni ugoro ameweka puani. Kwa nilikuwa napita namwambia acha ugoro, muamini Yesu.
Ndio. Kabisa.
Hasikii.
Mhm.
Siku moja nikapita kwenye ile njia nikakuta watu wengi wamejaa kwenye ile nyumba.
Ndio. Eh.
Nikasema kuna nini, kulikoni hapa? Acha nipite tena. Nikwambie, nikwambie, nilipofika pale nilizama hadi ndani.
Ehe. Ndio. Eh. Ndio.
Wainjilisti watu waogopagi.
Ya kabisa.
Haiwezekani. Yamkini hapo kuna mtu anahitaji maombi nimwombee.
Mhm.
Kaingia ndani.
Watu wengi wamejaa mle ndani. Sikuamini macho yangu. Nikamkuta yule ambaye namhubiria aache ugolo, yupo kitandani, hawezi kuongea, hawezi kufumbua macho, na amejikunja kama kuku. Unajua kuku ukimnyonyoa, unamjua kuwa anavyokaaga. Ame hivi. Yuko kitandani. Yule mzee baba atamani aniangalie. Namwita babu. Hawezi hata kuona. Atamani jigeuze. Hawezi. Sikia tu.
Ndio.
Nilipoondoka usiku ule ule akafariki. Nikuombe usimame hapo ulipo. Simama hapo ulipo.
Amina.
Nikuombe usimame hapo ulipo.
Amina.
Ninaamini kila ambacho Mungu alichonipea kimepenya kwenye maisha yako.
Amen.
Tusimame.
Amen.
Tusimame wote tu.